Kwa kuweza kuitazama Chomoza toka pale saa 12. Bado tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Langu jina niseme tena, naitwa Uncle Jimmy, niko hapa na Dr. Elie. Karibu sana Doctor.
Asante sana brother.
Bali ya familia, weekly ilikuwa njema kabisa.
Sote salama, tunamshukuru Mwenyezi. Safi kabisa.
Karibu.
Ndugu mtazamaji, twa wasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week tulikuwa tunatia msisitizo katika masuala mazima ya kutawala chaguo katika miliki. Inabidi umiliki vipi katika maisha yako. Na leo baada ya kumaliza hii kitengo cha kwanza, tunakwenda kitengo cha pili, kwani hatutarudi nyuma. Masomo yote yapo YouTube. Kwa hiyo mtu unaweza ukapitia YouTube, Brother Jimmy atatangaza mwishoni, alafu tunaweza tukaendelea kujifunza. Leo tutiririke. Tulisema usichokimiliki kitakumiliki.
Ni kweli.
Mwenyezi Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, na akasema hao watu niliumba kwa sura na mfano wangu watawale. Mwenyezi Mungu alituumba ili tutawale, sio tutawaliwe. Katika viumbe vyote Mwenyezi Mungu aliumba, sisi ndio watawala. Bahati mbaya leo watawala wametawaliwa, na waliotawaliwa ni wengi mno kuliko wanaotawala siku zote katika dunia hii. Ndio maana utakuta mfalme ni moja, rais ni moja, waziri mkuu ni moja, na spika wa bunge ni moja, utakuta balozi ni moja. Yani sekta zote tunazokwenda mtawala haswa anakuwa moja, kwani kati ya mamilioni anayeweza kuingia katika utawala haswa ni wachache mno, ni mmoja kati ya 10. Leo tujifunze hapa, tuelewe namna gani tunaweza tuka reset mambo ili twende sambamba katika chaguo. Tulisema inabidi ujifunze kuchagua, na katika kuchagua tulisema katika matters, kwa sekta ya uwepo wetu tunachagua imani. Inabidi utawale imani yako, umiliki imani yako. Katika miliki inabidi umiliki imani yako. Usipomiliki imani yako utamilikiwa na imani yako. Na ndugu, mtu anaweza kamilikiwa na vitu vingine kwa uhaba kidogo, lakini imani ikikumiliki tayari unakuwa kama gari ambayo haina breki. Imani yako, kwani utakuwa unakwenda kwa uhakika, utakuwa unakwenda kwa uhakika pasipo na uhakika, imani ikikutawala. Now tunapoongelea kumiliki imani ni kumiliki maisha. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Maisha yako ndugu mtazamaji ni imani yako, sio mambo yanayoendelea mtaani, mambo yanayoongelewa na kadhalika. Hapana, ni imani yako. Maisha ni personal. Tumezaliwa peke yako. Hata mapacha wanazaliwa, kila mmoja anatoka kwa wakati wake, na kila mmoja anaondoka kwa wakati wake, kila mmoja na mwili wake. Kwa hiyo ukumbuke daima kwamba imani yako, maisha unayoyaishi as we speak ni imani yako. Hakuna tukio la ghafla. Tunaposema neno imani, tunamilikije imani? Na kuwa changamoto kubwa, lakini ni simple. Kumbuka tumesema mara kwa mara, small hinges open big doors. Kuna imani kwa na imani na. I'm going to say that again. Imani kwa na imani na. Imani kwa ni imani inayokutawala. Ukiwa na imani kwa, umetawaliwa na imani hiyo. Lakini ukiwa na imani na, wewe ndio unamiliki imani hiyo. Imani na inakwenda na trust. Imani kwa inakwenda na convictions, mambo ambayo yamekupersuade. Tatoa mfano, imani kwa dini sio imani na dini. Imani kwa dini unatawaliwa na imani hiyo.
Imani kwa mtu unatawaliwa na imani hiyo, lakini imani na unatawala imani hiyo. Tuko sambamba?
Yes.
Mahusiano kwa mfano, mahusiano yanafanikiwa pale ambapo mtu ana imani na, una imani na mke wako, una imani na mme wako. Ukiwa na imani na, nguvu ya kutoka kwako inakwenda kwake. Lakini ukiwa na imani kwa, ndio maana ndoa nyingi zinakufa, kwa sababu watu wengi wana imani kwa ndoa, hawana imani na ndoa.
Wana imani kwa ndoa.
Ukiwa na imani kwa ndoa, utakuwa una observe, unafuatilia detail ambazo hata hazijalishwi. Wewe unafuatilia mambo yote. Mwenzako alitabasamu na nani, alikuwa kind na nani, alikuwa anaongea na nani, na chat na nani. Unafuata details zote kwa sababu una imani kwa.
Kwa.
Shirika zote za dunia hii, serikali zetu, falme zetu zimejengeka na kwa lengo kuu la kuwafanya watu wawe na imani kwa.
Kwa.
Ndio maana watu wengi ambao wanategemea mifumo ya dunia hii sio wenye mafanikio kamilifu. Wenye mafanikio kamilifu ni wale ambao wanategemewa na mifumo ya dunia hii, na ndio wanasei katika mtiririko wa watu. Wenye imani na ndio wanaomiliki imani yao. Tulisema miliki mwili, tumeongea details za kutosha. Ndio miliki yako haswa, sio nyumba, sio magari. Yale yote tunakuwa nayo, tunayatumia kwa muda, tutaacha. Lakini mwili wako unao, utaondoka nao. Imani yako unao, utaondoka nao. Sasa imani ndio inayozalisha amani. Imani ndio inayoshikilia maisha. Aliyemilikiwa na imani yake ni yule ambaye amani yake ana uamuzi. Maisha yanakwenda kama nabahatisha, mambo yanayojiri uelewi elewi. Wakati wote unahitaji msaada, wakati wote unahitaji maelekezo na mwongozo, kwani mwenyewe sio mmiliki wa sequence inayo drive maisha yako. Ukiwa wewe unamiliki imani yako, maisha yako unaendesha wewe. Utasimama unapotaka. Ni sawa na mtu anayeamua kusafiri akidrive gari mwenyewe na mtu ambaye ameamua kusafiri akikwenda na basi. Wa basi anaweza kawahi kwa sababu basi nakimbia labda zaidi ya gari ndogo, lakini mwenye gari ndogo anastarehe. Unasimama unapotaka, unapunguza mwendo unavyotaka. Mtu ambaye anamiliki imani yake ni yule ambaye anasafiri katika safari ya maisha akidrive yeye, na ndio watu ambao Mungu anajitukuza nao. Mungu anatukuka kwa hao watu. Huyo mtu utamsoma misimamo yake, atetereki tetereki. Akisema ndio anamaanisha, akisema hapana anamaanisha. Misimamo yake hata akipingwa sasa hivi, baada ya muda watu wanakumbuka kwamba he or she was right. Tunamilikije imani yetu, ndugu mtazamaji? Watu wengi tuna imani kwa hiyo tunamilikiwa na imani hiyo. Ndio maana mtu anaweza kaua kwa sababu ya dini. Ingalikuwa imani ya kwako, uwezo kaua kwa sababu ya dini, kwa sababu ya imani yako. Imani yako inatembea na lengo la kutunza amani. Imani yako inatembea na lengo la kutunza utu. Lakini imani kwa inatembea na lengo la kudumisha kilichotawala katika imani yako. Unatetea dhehebu, sio wewe. Imani kwa unatetea dhehebu, sio wewe.
Dhehebu sio wewe.
Unatetea mtu, sio wewe.
Sio wewe.
Unatetea kitu, sio wewe.
Sawa.
Ndio tuko wengi watu ambao tu katika hali hiyo. Wenye imani na ni wachache, na ndio wenye mafanikio haswa. Imani, usipomiliki imani ndugu, maisha yanatetereka. Amani ndio ina balance stress ndani ya system ya mtu.
Leo hii pressure ya watu wengi sio sawa. Tunaona disorder nyingi katika sekta ambayo ni psychophysiological. Psychophysiological ni emotion. Emotion ni psychophysiological. Mambo yanayoonekana katika miili yetu, system ya miili yetu na mfumo wetu kamilifu hauendi sawa. Watu nguvu inaanza kuisha katika mwili mapema. Interest na maisha inapungua, lakini ulikuwa na interest kali na maisha, umefika sehemu unachoka maisha yenyewe. Ulikimbia sana ukagundua hujafika. Kumbe mwendo ni mrefu, unapunguza kasi ili uende taratibu, angalau umeshamaliza nguvu, hata safari uhakika wa kufika una tena. Stress ili uwe balanced inabidi umiliki imani yako. Ukimiliki imani yako, pressure aina yoyote inakuwa na equilibrium, balance ama uwiano lazima. Wafanyakazi ambao mnakaribia kustaafu, ambao mko active, ambao mshastaafu, na watu ambao tunafanya biashara, una maisha na watoto, mambo yaeleweki na kadhalika. Mambo yote ya maisha yanakuwa changamoto kwa mtu endapo utakuwa na imani kwa yale. Lakini ukiwa na imani na yale, wewe hauwezi ukaletewa changamoto na kuzidiwa na mambo hayo.
Now.
Now, imani yako ndio tunaoita faith. Imani hiyo, ili uelewe thamani yake mkubwa ndugu, imani ambayo ni faith inatembea na ukweli mtupu. Manake justice ipo ndani, haki. Ibrahimu alimwamini Mungu na Mungu akamhesabia yeye kuwa haki. Imani ndiyo inatembeza haki maisha ya mtu, kwani mwenye imani ndiyo mwenye uhakika. Ukiwa unaendesha imani yako unakuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika una haki. Sio mahakama ndio imekupa haki ama dunia, lakini wewe una haki. Unaweza ukapingwa na mahakama, unaweza ukapingwa na watu, kwani ni binadamu. Watu wengi wanaopambana kuhusu haki hawana haki wenyewe. Kinachomfanya mtu awe na haki ni imani tu, kwani imani inakufanya uwe katika justice,
Katika haki.
katika haki. Sasa katika imani hata uongo, ndio maana katika philosophy tunaita imani purifier. Faith is a true purifier. Ina maana imani inaweza ikatakasa mtu. Katika imani uongo hakuna. Ndani ya imani, a lie is just a dream that might come true. Kwa imani. Kwa Kiswahili, katika imani uongo ni ndoto ambayo inaweza katokea. Manake mtu mwenye imani anaweza kakiri jambo, anaweza ka imagine kitu, ana imagine ana bonge la nyumba, ana bonge la gari, ana bonge la, ana hela nyingi benki, lakini hana. Ni uongo. Lakini katika imani ni ndoto ambayo inaweza ikatokea.
Ni ndoto inaweza ikatokea
Katika imani hakuna uongo. Unaweza ukapredict maisha yako. Katika imani unaweza ukatabiri maisha yako mwenyewe katika imani.
katika imani.
Kwa hiyo leo hatuongelei imani sana, kwani topics zitakuja mbele kwa neema na msaada wake Mwenyezi Mungu. Tutaongelea mambo haya in detail. Tunaongea namna gani utamiliki, ila tunaweka hint kidogo ili upate picha imani yenyewe ni muhimu kiasi gani, ni nyeti kiasi gani. Watu wengi tuna imani kwa dini, tuna imani kwa wake na waume zetu, ndio maana wakikosea tunawaona kwamba hawastahili. Lakini ukiwa na imani na mtu unakuwa faithful na huyo mtu.
Ukiwa na imani na mtu.
Ukiwa na imani na mtu unakuwa faithful na huyo mtu. Ukiwa na imani na dini unakuwa mwaminifu kwa dini, na dini hiyo.
It's true.
Lakini ukiwa na imani kwa dini unakuwa mshabiki wa dini hiyo. Yes. Ukiwa na imani kwa dhehebu unakuwa mshabiki wa dhehebu. Ukiwa na imani kwa mtu unakuwa mshabiki wa huyo mtu. Lakini ukiwa na imani na mtu unakuwa mwaminifu kwake.
Na mtu kwake. Yes.
Now I understand.
Are we together?
Yes, I understand.
Ukiwa Mungu anatafuta watu ambao wana imani naye, kwamba sasa hivi Mungu hajanipa lakini atanipa.
Nine. Yes.
Alimpa fulani, alimpa fulani. Ibrahimu alikuwa hajapata mtoto, lakini kwa umri uliokwenda Ibrahimu alipata mtoto pamoja na Sara. Mungu aliyempa. Biblia haijaandikwa ili sisi tuamini. Biblia imeandikwa ili turejee. Yeah. Nayo ndugu mtazamaji, na wasii kwa upendo wa Mungu na Kristo kwamba kujijengea mazingira ya kuwa na imani na kuendesha imani yako wewe ni nyeti mno. Leo mazingira tunakoishi ni vigumu mno mtu awe na imani na. Watu wengi tuko driven, hatu drive sisi. Ukiwa driven, magonjwa ya pressure, magonjwa ya disorder katika system yako ya kimwili haiwezi kukosekana, kwa sababu imani ina drive memory ya mind, mindset ya mtu, na mindset ikiwa inapoteza tune, moja kwa moja inaathiri memory ndani ya muscles, na muscles zinatembea na oxygen ili itembeze pia damu yako, kitengo cha hemoglobin ambayo tunasema ni oxygen inayo drive. Manake utapata matatizo makubwa lazima kimwili endapo utapungukiwa na masystem ya imani. Tumiliki imani yetu. Hatua ya kwanza, imani utamati wake ni uhakika, kuona. Awali kwa imani kusikia. Unachokisikia lengo kuu ni kuona. Unaona unachokisikia, unachokiona unatenda. Imani inakuja kutusukuma tuone ili tutende. Manake imani iko katika source ya nishati ya maisha ya watu. Anza kudhibiti kusikia kwako ili umiliki imani ya kwako. Ujifunze kubalance unayoyasikia, unachokisikia. Unaweka redio, wanaongea mambo gani? Hata usipo pay attention, masikio yanapokea signal.
Yes.
Umezungukwa na watu ambao lugha wanaotumia unasema mimi si pay attention na mambo wanaosema, masikio yanaingiza. Anza kujifunza kuwa selective na unayoyasikia. Usiruhusu mtu akuletee mahistoria ambayo hayawezi kutengeneza engagement ya kwako katika maisha in real time. Kwa mfano, umbea. Umbea ni zana ya inayotawala katika kumilikiwa na imani.
Mbeya.
Umbea. Tumejaa magazeti, sijakwambia usome gazeti. Magazeti wanaongea mambo ambayo hayatuhusu. Ma TV wanatoa taarifa ambazo hazituhusu, wanaweka vitu ambavyo havituhusu. Kutakuta mtu wewe sio mchezaji wa mpira, lakini kutwa nzima unaongelea Messi, kutwa nzima unaongelea Ronaldo. Wewe uchezi mpira, ni mhasibu. See that?
Yes.
Wewe ni mfanyabiashara, kutwa nzima unaongelea mambo ya siasa. Mambo yako connected, true, lakini kuna nchi ambazo wana vita balaa, lakini wafanyabiashara wakubwa wanaendelea kuwa wafanyabiashara.
Why?
Kwani hata popote pale ni opportunity, kwa sababu biashara, uchumi, sheria yake number one, ili uchumi ulenge uchumi, sheria number one ya kuovercome ni scarcity, ni uhaba. Palipo na uhaba ndio watu wanaweza wanapata opportunity kuinuka.
Pana fursa.
Yes.
Uhaba unasoma siku hizi hawana kitu fulani, uhaba unaweza ukaleta.
Unaweza kaleta.
Watu walikosa chakula lakini walikuwa na hela, walienda Misri kununua chakula kwa Farao. Yusufu akatajirisha Misri.
Yes.
Waliokosa hela wana vitu, waliokosa vitu wana hela. Kwa hiyo uhaba ni opportunity, ni fursa.
Kweli. Fursa.
So watu ambao wanakaa nasubiria serikali iweke mambo yote sawa ili maisha yake yafanikiwe, ndio maskini nambari 1.
You waste the time.
Ndio wanaobaki anasoma, ana criticize and so on. Unajipa pressure for no reason. Ndugu, dunia hii umekuja wewe, unategemewa na mamilioni. Mitazamo yako tu ukiacha vyema katika dunia hii, Mwenyezi Mungu atajitukuza na wewe. Anza kujifunza kuchuja unaoyasikiliza. Umezungukwa na watu wa aina gani? Zaburi 1:1 tusome nyumbani, tutakumbuka. Daudi ni miongoni mwa watu waliofanikiwa na Mungu pia. Daudi ni watu ambao walikuwa na imani na Mungu. Katika watu ambao walikuwa na imani na Mungu, Daudi yupo. Daudi alishauri kwamba usijizungushe na watu ambao ni waovu. Unakaa na nani? Bora usiwe na mtu kuliko kukaa unamsikiliza mtu ambaye hawezi kukujenga. Nini sio wauza gari? Kutwa nzima mnaongelea magari na uzuri wa magari na ubora wa magari. Unataka kuuza ama kununua? Are we together?
Yes.
So inabidi ujikite kupeleka sikio kwa mambo ambayo unalenga ya kujenge. Ukiwa unadhibiti sekta hiyo, unadhibiti imani yako, kwani ni source yake. Ukiharibu maji kwenye chanzo, umeishaharibu mtiririko wake. Manake source ya imani ni kusikia.
Kusikia.
Unakaa na marafiki kwenye bar, mnapiga stori za kuwakatisha tamaa, mnaongelea wanaume, mnaongelea wanawake. Unadhani matendo yako yatakuwaje? Mwenendo wako na mitazamo yako itakuwaje? Mnaongea watu wana pesa kiasi gani, mna criticize watu, wanaangalia net worth ya watu, huyu mtu fulani ana hela kiasi fulani. Yale yote unafikiri unaingizaje ndani mwako? Unapoteza control ya faith. System yako itakuwa inakupa signal kwamba something is wrong. Lakini watu wengi hatupay attention. Inaweza kawa kaupele kajipu kanakuletea homa ili upunguze kasi, utafakari kidogo. Ndio maana pain ni proof ya disorder, na lengo lake ni kutushtua ili tuchukue hatua kuweka order. Maumivu yote yanayokujia maishani ni taarifa kwako, ushtuke, uchukue hatua. Imani chanzo chake ni kusikia. Angalia wewe kwa siku unasikia yapi, na hakikisha kabla ya kulala unaingiza taarifa itakao kujenga kabla ya kulala. Usilale na taarifa ya kukatisha tamaa, kwani usiku ni tunaishi maisha haswa, ndo siku haswa ndo tunachajiwa, ili kesho yake kuchapo tuendelee na kasi na nguvu mpya. Kwa hiyo kabla ya kulala usiangalie taarifa habari, na kushauri kama mwanasaikolojia. Dunia hii habari njema ni nadra. Angalia tu dunia nzima, habari njema ni nadra. Magazeti yanauza vyema wakiandika habari mbaya. Taarifa habari kama habari mbaya ndio inauza. Uangalie taarifa habari ukiwa bado na nguvu. Ikiwa mwingine anasubiria marudio, alishatazama lakini anasubiria marudio.
Taarifa habari. Asubiri marudio.
Kabla ya kulala soma Biblia, soma Qur'ani. Kabla ya kulala sikiliza mziki wa kukutia moyo kidogo. Kabla ya kulala ongea na mtu ambaye una imani naye. Kabla ya kulala weka hata vichekesho vya kukuchekesha. Weka mziki wa kukuburudisha, unalala. Kabla ya kulala. Usilale umeingiza vitu ambavyo si chanya, utamilikiwa na mambo ambayo uelewi. Tumefika mwisho kwa leo. Tuchuje tunaoyasikia, tutamiliki imani yetu. Kuwa na imani na ni kutrust wewe. Kuwa na imani na ndio wakati unamiliki imani yako. Mwanamke ambaye ana imani na mume wake, mwanaume ambaye ana imani na mke wake, Hata mpe maneno gani hamwezi kumuwezea mkimshawishi kwa huyo mtu. Ukiwa na imani na vishawishi vyote umeshashinda. Imani na ni wakati wewe unajihesabu responsible kwa hiyo mtu. Tupunguze imani kwa. Ukiwa na imani kwa huyo mtu akikosea, jambo lile likikosewa tu tayari wewe unakata tamaa na unaamua ndivyo sivyo. Tunaiona hata kwenye dini madhehebu yanavyozaliwa kila leo, watu baba wa kiroho hawaeleweki, mtu ye mwenyewe baba, ye mwenyewe mama, ye mwenyewe Melkisedeki. Ana mtu wa kumuongoza kiroho, yeye ndio mtawala. Akikosea katika huduma hakuna wa kumshauri, anatenda maovu hakuna mtu wa kumkemea. Yaani hao yote kwa sababu watu tunaendeshwa na imani potofu. Hatuna imani na uaminifu hakuna. Zehebu hii ilianza imesambaratika. Au walianza marafiki wanaachana. Tunaiona kwenye ndoa pia, ambao ni mfumo mama katika jamii. Bwana Mungu akubariki. Chuja unaoyasikia, miliki imani yako. Kama una interest na kusikia mtu anayeongea karibu na wewe, waza vinginevyo. Usimkatishe. Ti dokta amesema chuja imani, mambo haya hatuyataki, mnaniharibia imani. Upole ni muhimu. Uwe mpole kama kondoo, lakini makini kama nyoka. Kwa hiyo mtu akiwa anaongea mambo pumba, usimkatishe, umwachie aongee, lakini una uwezo wa kutokumsikiliza. Uwezo wa kutokumsikiliza sio kuondoka pale alipo, ni kuwaza vinginevyo. Waza vinginevyo, hutamsikia. Tumefika mwisho kwa leo. TV muda hautoshaki siku zote. One day tutaanza madarasa, mtuombee. Soon enough tutaanza madarasa, tutakuwa na ample time ya kujifunza kila wiki.
Yes. Yeah.
So mtuombee na nini, Bwana Mungu atufanyie wepesi.
Kabisa.
Tuwapenda daima. Ee Bwana, ubariki Tanzania, bariki Afrika na uongozi wetu wote. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you always. Thank you.
Tuwe makini kama, yani tuwe wapole kama kondoo, lakini tuwe makini kama nyoka. Tuchuje imani zetu. Unamsikiliza vizuri Philip Miava, umemsikiliza vizuri Dr. Elie, unasikiliza nini? Philip, sio kila siku uko busy kuproduce Power Breakfast, unasikiliza nini? Jose mwana hapa, unasikiliza nini? Na wewe unayetutazama nyumbani, huwa unasikiliza nini? Unaingiza nini? I like Dr. alivyosema, unapokwenda kulala jaribu kusikiliza vitu vitazokupa furaha, yani visikuletee shida kama unasikiliza Taifa Habari. Sio kama amesema kusikiliza Taifa Habari sio sahihi. Sikiliza Taifa Habari, lakini unapolala unaingiza nini? Amesema sikiliza mziki mzuri, sikiliza vichekesho. Hili litakusaidia sana kama ukipata muda kupitia simu yako ya mkononi ukarudia tena kujifunza tena na tena. Usilalamike, muda ni mdogo kama anavyosema Dr. Elie. Nenda kwenye YouTube, tafuta Chomoza TV, subscribe Chomoza TV, alafu kaa pale kwa muda wako usikilize, kwa muda wako usikilize, kirudia na kurudia, basi utajenga imani yako. Good morning.